Wetu wa kuinuka na kuangaza. Tumesoma katika neno la utangulizi kitabu cha Isaya sura ya 60. Amen. Kama una Biblia yako fungua Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Ondoka uangaze. Asante Bwana Yesu kwa uwepo wako. Tunakukaribisha tena ukatufundishe, uwepo wako ukae juu yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sema amina. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Atamzukia nani? Sema mimi. Kuna watu wameniambia wewe, asante. Bali Bwana atakuzukia. Sema Bwana atanizukia mimi. Haleluya. Anasema na utukufu wake utaonekana juu yangu. Utukufu wake utaonekana juu yangu. Haleluya. Sema utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu mwezi wa tatu. Kuna watu hawajiamini. Sema mwezi wa tatu utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu. Naomba uchukue hili neno na uliamini kwa moyo wako wote. Haijaandikwa kwa mtu mwingine. Hili neno limetumwa kwako specifically. Mwezi huu wa tatu Mungu amesema by fire by force lazima uangaze. Haleluya. Unainuka katika jina la Yesu. Unainuka katika jina la Yesu. Haleluya. Hapo ambapo ulikuwa umekaa kwa muda mrefu, umezungukia pale kwa muda mrefu. Haleluya. Mungu anakuambia mwezi huu ni mwezi wako wa kuinuka na kuangaza. Haleluya. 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 Unainuka na kuangaza katika jina la Yesu. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza anasema ondoka uangaze. Sio Mungu anaye, ni wewe unayehitajika kuinuka na kuangaza. Anasema kwa kuwa nuru yako imekuja. So kitakachokufanya mwezi huu kuinuka na kuangaza ni nuru. Haleluya. Ni nuru. Na ukiendelea kusoma kuna vitu vingi vinafuata nuru. Mafanikio inafuata nuru. Watu watakutumikia kwa sababu ya nuru yako. Asema wafalme watakujia kwa sababu ya nuru juu yako, kwa sababu ya utukufu wa Mungu juu yako. Haleluya. Anasema mataifa wataijilia nuru yako. Hawatakuja kwako kwa sababu sura yako ni nzuri, kwa sababu umebeba nuru. Sema mwezi wa tatu ninabeba nuru ya Mungu juu yangu. Ninatembea na nuru ya Bwana. Anasema wafalme wataijilia ile nuru yako, nuru uliyobeba. Asema na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Sema amen. Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Sema amen. Wana wako watakuja kutoka mbali, binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Sema mali. Haleluya. Kuna watu bado hawajaelewa. Anasema utajiri wa mataifa utakuwasilia. Sema amen. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Sema amen. Haleluya. Turuke kwanza mstari wa 10. Asema na wageni wanajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga Lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Sema amen. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Sema amina. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Haleluya. Ukienda nyumbani endelea kusoma hadi mwisho. Haya yote, vitu vyote hivi, mafanikio, utajiri, watu kukutumikia, yote yanakuja kwa sababu nuru. Amen. Kwa sababu nuru yako imekuja, asema na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mwezi huu unabeba taa katika jina la Yesu. Tuangalie hii nuru ni kitu gani. Tutakwenda kuangalia mambo machache. Nuru ni ule ufunuo. Haleluya. Nuru ni ile kufunuliwa, ni insight, ni ile maarifa yanayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu mwezi huu Mungu anakwenda kukufunulia. Ndio maana sio mwezi wa kufanya utani na Mungu. Ni mwezi wa kukaa vizuri na Mungu ili Mungu akufunulie siri zake. Haleluya. Kuna siri za kukufanya kutoka hapo ulipo na kupiga hatua. Kuna kitu unahitaji kujua ili utoke hapo ulipo. Haleluya. Sijui kama kuna watu wamechoka kukaa mahali walipo. Kiuchumi, kiroho, haleluya. Kila eneo Mungu anasema mwezi huu ni wa kuinuka, ni wa kupiga hatua. Lakini ili wewe kuinuka kuna kitu unahitaji kujua. Kuna siri unahitaji ufunuliwe. Haleluya. Kuna maarifa unahitaji kuyapata ili kutoe hapo ulipo na kukuweka kwenye kiwango kingine. Ili utoke hapo ulipo, ikupige hatua, upige hatua, utoke hapo ulipo, unahitaji nuru. Na siku ya leo ninakwenda kufunulia mambo matatu. Haleluya. Siri tatu zitakazo kusaidia kukuinua na kukutoa hapo ulipo. Sema amen. Haleluya. Kuna siri. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa siri. Kuna mambo unahitaji kufunuliwa. Na leo nitashare mambo matatu yatakayochochea kuangaza kwako. Haleluya. Yatakayofanya nuru yako ing'ae zaidi. Yatakayofanya mambo ya kutendekee. Hakuna kustruggle. Unapenya tu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kupenya mwezi huu? Utapenya katika jina la Yesu. So jambo la kwanza litakalochochea kuangaza kwako, kung'aa kwako, litakaloongeza nuru kwenye maisha yako. Haleluya. Litakalofanya mambo yako ya kuende kwa spidi zaidi. Kuna watu wanahitaji kasi kwenye maisha. Unaweza kuwa na mwendo wa kobe. Haleluya. Utachelewa sana. Unahitaji kasi zaidi. Unahitaji speed. Haleluya. Kuna watu wanahitaji kupewa speed. So ninachokwenda kushare siku ya leo ni vitu ambavyo vitakuboost, vitakuchochea, vitakusaidia. Haleluya. Kufanya nuru yako kuangaza mwezi huu. Na jambo la kwanza ni haki. Ni haki au utakatifu. Utakatifu. Haleluya. Mithali 14 mstari wa 34. Mithali 14 mstari wa 34. Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haki huinua. Haki huinua, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haki huinua. Unataka kuinuka mwezi huu? Unataka kuangaza? Mungu anasema ni mwezi wa kutembea katika haki. Ni mwezi wa kukumbatia utakatifu. Haleluya. Haleluya. Danieli 12 mstari wa 3. Daniel 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Haleluya. Watang'aa kama nyota. Ili kuongoza wengine katika haki, lazima kwanza wewe utende haki. Kuwa mwenye haki. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Tuendelee kusoma mstari wa 20. Mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Haleluya. Amesema katika nyumba kubwa kuna watu, tuko kanisani, wengine wana heshima, wengine hawana heshima. Wengine kati yetu ni udongo, wengine ni miti, wengine ni fedha, na wengine ni dhahabu. Haleluya. Tusome mstari wa 21. Endelea kujiuliza, wewe ni chombo aina gani? Je, wewe ni chombo cha udongo? Wewe ni chombo cha dhahabu? Wewe ni chombo cha fedha? Au wewe ni chombo cha mti? Sema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Haleluya. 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 Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kiwango ambacho Mungu atakutumia, kiwango ambacho Mungu atakuamini, haleluya, inaamuliwa na kiwango chako cha utakaso. Inaamuliwa na utakatifu wako. Haleluya. Wewe ndio unaamua uwe chombo gani. Iwe ni chombo cha udongo. Chombo cha udongo, ukileta chombo cha udongo hapa, haleluya, udongo, udongo, udongo kunaharibika haraka. Amen. Chombo cha mti unaweza kukivunja kikaharibika. Haleluya. So ni wewe ndio unaamua kiwango chako cha utakaso. Inaamua namna ambavyo kiwango ambacho Mungu atakutumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninakuombea uwe chombo cha dhahabu katika jina la Yesu. Kinachofanya dhahabu kuwa dhahabu ni nini? Ni process ambayo dhahabu imepitia. Dhahabu imepita kwenye moto. Dhahabu imejaribiwa. Haleluya. Haleluya. Inapita kwenye moto mkali ili kiwe kisafi, king'ae. Ukiona dhahabu, na dhahabu of course si gharama ndogo. Gharama ni kwa sababu ya utakaso. Moto ambao hiyo dhahabu imepitia ni kubwa mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imetestiwa, imejaribiwa. Mungu akuwezeshe ufanyike kwa chombo cha dhahabu katika jina la Yesu.
So kiwango chako cha utakaso inaamua namna ambavyo Mungu atakutumia. Inaamua wewe Mungu atakuona chombo gani. Kama ni chombo cha udongo, anasema katika nyumba kubwa. So tunaweza kuwa tumekaa wote hapa kanisani, lakini sisi ni vyombo tofauti tofauti. Na kinachotofautisha chombo kimoja na kingine ni kiwango chako cha usafi, ni kiwango chako cha utakaso. Kuna mara nyingi tunajikuta tumecompromise, tumekubaliana na mambo mengine, tunayaona ni kama kawaida, lakini hatujui kumbe kuna level tunajiweka kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anakuona, anasema kwa kiwango chako cha utakaso, kwa utakatifu wako ambao unaonekana tu kanisani, lakini sio uko nyumbani, wewe ni chombo cha udongo. Wewe unafaa tu kwa kazi ambazo sio za heshima, sio fungu lako katika jina la Yesu. Mungu akusaidie leo ufanyike kwa chombo cha heshima katika jina la Yesu. Anasema kimfaacho Bwana, yaani chombo ambacho Mungu anaweza kukiamini. Mungu hana shida nayo. Mungu akitaka kukubariki na hela anakubariki, maana anajua, haleluya, hizo hela utatumia kwa ajili ya ufalme wake. Hana shida kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango gani Mungu amekuamini katika nyumba yake? Mungu amekuamini kwa kiwango gani? Haleluya. Mungu amekuamini kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wetu tumejitoa, lakini hatujajitoa kwa Mungu kwa 100%. Umetoa moyo wako lakini pesa zako hujatoa. Umetoa moyo wako lakini muda wako hauna. Muda wako hujampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chombo cha dhahabu ni chombo kilichotakaswa kwa moto mkali. Haleluya. Hata heshima unayopata au mamlaka katika ulimwengu wa roho unaamuliwa na jinsi ambavyo umejitakasa. Haleluya. Maisha ya utakatifu ni maisha ya kumwakilisha Mungu. Popote unapojipata, unajua na unatambua kwamba mimi ninamwakilisha Mungu kwa kila ninachofanya, kwa maneno yangu, kila kitu ninamwakilisha Mungu. Maisha ya utakatifu ni maisha ya kumwakilisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, ukitaka kuona thawabu ya wokovu wako, ukitaka kuona uzuri wa wokovu wako, amua kuishi maisha moja ya utakatifu. Usiweke mguu mmoja ndani, mguu mmoja mwingine, itakula kwako. Haleluya. Haitakufaidi. Maisha ya utakatifu ni kuishi maisha kiwango cha neno, kuishi sawasawa na neno la Bwana. Ni maisha yako yaendeshwe na neno. Haleluya. Maisha ya kiwango cha neno. Unaishi kiwango gani cha neno kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maisha ya utakatifu ni kuishi maisha ya kiwango cha neno la Mungu. Neno ndio kinaamua hatua zako. Neno la Mungu kinaamua kila kitu chako. Je, umejiweka kwenye hicho kiwango? Unaishi katika hicho kiwango? Kama uishi katika hicho kiwango, mtu wa Mungu, nenda katengeneze njia zako. Haleluya. Haleluya. Lazima tupatane maisha yetu na neno la Mungu. Tutakuwa tunajidanganya. Utakatifu sio kuja kanisani. Utakatifu sio kuwa na sura ya upole. Utakatifu sio kuvaa mavazi meupe. Haleluya. Haleluya. Utakatifu ni kuishi maisha ya kiwango cha neno. Je, unaishi sawasawa na anavyosema Mungu katika neno lake?
Utakatifu ni kujitakasa au kujitenga kwa ajili ya Mungu. Maisha ya utakatifu ni lazima ujinyime mambo mengine. Haleluya. Kuna vitu ambavyo unaambiwa usiaguse. Haleluya. Jitenge nacho. Ni maisha ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kikamilifu. Umetoa moyo wako, toa muda wako, toa rasilimali zako, toa kila kitu chako kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atajidhihirisha tu kwako kwa kiwango unachojitoa kwake. Na Mungu hawezi kugusa kila ambacho hujatoa kwake. Kila ambacho hujasarenda kwa Mungu, Mungu hagusi. Haleluya. Kama hujasarenda kazi yako kwa Mungu, fedha zako, Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuwezeshe leo katika jina la Yesu. Mungu atatumia tu kile unachompa. Mungu atakuwa na nafasi katika uchumi wako ukimpa Mungu nafasi ya kwanza katika uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maisha au kukomavu katika Mungu ni yale maisha ambayo siku kwa siku unampa Mungu aimiliki, yani unajitoa kikamilifu. Kadri siku zinavyokwenda unazidi kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Mungu anamiliki kila kitu chako, kila eneo la maisha yako. Mungu ana nafasi. Haleluya. Hakuna kilichoweza kuzuia kuinuka kwa Yusufu, kwa sababu alijua siri hii ya utakatifu. Pamoja na maadui wengi ambao walikuwa wamemzunguka Yusufu. Yusufu alikuwa na mipaka nyingi katika maisha yake, lakini hatimaye aliweza kutimiza kusudi lake kwa sababu alilinda nafasi yake, alilinda utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Maisha ya utakatifu ni maisha kuwa na msimamo thabiti katika neno la Mungu. Maisha ya kuwa na msimamo thabiti katika neno la Mungu. Haleluya. Isaya 66 mstari wa 5. Isaya 66 mstari wa 5. Anasema lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Haleluya. Mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ni mtu ambaye hawezi kupuuzia neno la Mungu. Bora upuuzie mambo mengine yote, lakini sio neno la Mungu. Huyo ndio mtu ambaye analitetemekea neno lake, neno la Mungu. Tunaona hii katika maisha ya Ibrahimu. Haleluya. Wakati Mungu amemwambia Ibrahimu, nenda ukamchinje mwanao wa pekee, ukanitolee kama dhabihu. Ibrahimu hakuwaza mara mbili. Ni mtoto niliyesubiri kwa miaka mingi, ndio. Ni mtoto wangu wa pekee, ndio. Mungu umesema nikutolee, ndio. Hakuna mjadala. Haleluya. So maisha ya utakatifu ni maisha ya msimamo thabiti kwa neno la Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kukuyumbisha. Haijalishi ni hali gani umekutana nayo. Haleluya. Na tatizo la sisi wengi wetu ni tunayumba. Ni kwa nini maisha yako ya rohoni, maisha yako ya wokovu yanapanda yakishuka? Kwa sababu kuna vitu bado una compromise. Hauna msimamo thabiti. Kuna hali anayokukumba inabidi tu utakubaliana na hiyo hali. Kuna mambo utayafanya, unajua, unasema hata Mungu naye anajua. Mungu hajui. Mungu anajua tu neno lake.
Je, umetenda sawasawa na neno lake? Msimamo thabiti katika neno la Mungu. Anachosema Mungu is the final say. Ni neno la mwisho. Hakuna mjadala. Je, Mungu amesema hivi, ninakwenda kufanya. Haleluya. Haleluya. Kama bado hatujaweka maisha yetu kwa viwango vya neno, watu wa Mungu, bado tuna kazi. Haleluya. Shetani anatupiga huku na huku kwa sababu hatuna msimamo thabiti katika neno la Mungu. Mungu akuwezeshe kuanzia leo katika jina la Yesu. Yusufu alishinda ili jaribu. Amen. Ilikuwa ni jaribu la msimamo. Mke wa Potifa amemwendea. Sio mtu tu wa kawaida, ni mke wa mkubwa wako. Angeweza compromise chochote, lakini alisema hata kama ni kufa acha nife, lakini nitakuwa na msimamo thabiti na Mungu. Haleluya. Sitakaa nikamwaibisha Mungu. Watu wa Mungu, Mungu atulete katika hicho kiwango katika jina la Yesu. Unaweza kusema kama ni kufa acha nife, sitakaa. Kama ni kupoteza acha nipoteze. Haleluya. Kama ni kuchekwa acha nichekwe, lakini siko tayari kucompromise msimamo wangu na Mungu. Haleluya. Msimamo wangu na katika neno la Mungu itakuwa thabiti. Jua lije, mvua ije, nitasimama na neno la Mungu. Haleluya. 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 Ni kwa nini wakati mwingine hatumuoni Mungu tunavyotaka? Hatumuoni Mungu akijidhihirisha kwetu tunavyotamani? Ni kwa sababu ya kiwango chetu cha utakaso. Umesimama thabiti kiasi gani? Je, kuna vitu bado unakubaliana nalo uko chini kwa chini? Kuna vitu bado unabembelezana nazo huko? Hivyo ndio vitu vinakuchelewesha mtu wa Mungu. Hivyo vitu vya sirini, hivyo vitu unavyosema ni udhaifu tu wa mwili, sasa ni hivyo ndio vitu ambavyo vinakuchelewesha. Ni wakati wa kuamua kimoja. Haleluya. Fanya maamuzi. Maisha haya ni maamuzi. Unaweza kuamua, hakuna mtu yote anakuforce chochote. Ni maamuzi yako. Haleluya. Kuwa na haijalishi watu wanakuambia pita hivi ni shortcut. Wacha wapite shortcut. Haleluya. Wewe amua kusimama na Mungu. Itakulipa. Haleluya. Itakulipa. Sema amen. Haleluya. So Ibrahim alisimama na Mungu. Alikuwa tayari kutii hata kufa. Akamwambia Mungu, kama ni huyu sina shida. Nimetembea na wewe kwa miaka mingi, ninakujua. Naweza nikamchinja na ukamuinua. Kwa hiyo Mungu unachosema niko tayari kufanya. Mungu atulete kwenye hivyo viwango katika jina la Yesu. Mungu atulete kwenye hivyo viwango katika jina la Yesu. Siri ya pili nataka nikufunulie siku ya leo ni utumishi. Utumishi. Tumesikia hili mara kwa mara. Yohana 12 mstari wa 24. Yohana 12 mstari wa 24. Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mstari wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Haleluya. Unataka kuangaza, unataka Mungu akuheshimu, anasema mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Mathayo 23. Mathayo 23. Haleluya. Mstari wa 11.
Anasema naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Katika ufalme wa Mungu, njia ya kuinuka juu ni kushuka. Haleluya. Njia ya kuinuka ni kushuka. Lazima uyapande maisha yako. Anasema chembe ya ngano isipoanguka chini na kufa, itabaki hali hiyo hiyo, haitazaa matunda. Kwa hiyo mpaka umezika maisha yako katika kazi ya Mungu, katika ufalme wa Mungu, mpaka umetoa heshima yako, haleluya, umeweka chini heshima yako, ukaiheshimisha nyumba ya Bwana, ukawa mtumishi katika nyumba ya Bwana, mtu wa Mungu, hakuna namna utakavyoinuka. Anasema atakayenitumikia, kumtumikia Mungu ni kushuka, haleluya, na kumtumikia katika nyumba yake, kufanya kazi ya Mungu, haleluya, bila kujali heshima yako, bila kujali nafasi yako katika jamii, ni kushuka. Amen. Haleluya. Yesu aliinuliwa juu ya majina yote ni kwa sababu ya hii siri. Alitii kiwango cha kufa. Alinyenyekea. Haleluya. Alikuja akawa mtumishi, anasema mimi kati yenu ni mtumishi. Alikuja kama mtumishi, akajishusha. Ingawaje alikuwa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, akajishusha. Haleluya. Njia ya kupanda ni kushuka. Kubali kushuka, kubali kunyenyekea, kubali kumtumikia Mungu. Who is a servant? Mtumishi ni nani? Mtumishi ni nani? Mtumishi ni mtu ambaye anamheshimu Mungu kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa mali yake, kwa muda wake, kwa talanta au vipawa vyake na kwa hazina yake. Mtumishi ni mtu ambaye aliye tayari kumheshimu Mungu kwa muda wake, kwa mali zake, kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa talanta zake, kwa hazina yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mheshimu Mungu kwa muda wako. Mheshimu Mungu kwa mali zako. Mheshimu Mungu kwa vipawa vyako. Haleluya. Haleluya. Lazima uzike maisha yako. Anasema mbegu isipodondoka chini, ikaanguka chini, ikafa, itabaki hali hiyo hiyo peke yake. Kumtumikia Mungu ni kushuka na kuzika maisha yako katika kazi ya Mungu. Haleluya. Ni kufa, kusahau mambo yako, ni kumtanguliza Mungu, ni kutanguliza ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu, huwezi kutanguliza ufalme wa Mungu na Mungu asiakumbuke mambo yako. Haleluya. Ukiweka mambo ya Mungu mwishoni, naye ataweka mambo yako mwishoni. Haleluya. Haleluya. Tangulize Mungu, ufalme wake, kuwa mtumishi. Mungu alikutana na huyu Zakaria katika Luka sura ya kwanza wakati anatumika nyumbani mwa Bwana. Alikuwa amekuwa tasa kwa miaka mingi, hawakuwa na matumaini ya kupata mtoto. Lakini tunaambiwa wakati anafukizia uvumba, wakati anatumika katika nyumba ya Mungu, hapo ndipo malaika alikutana naye. Haleluya. Mungu atakutana tu na wewe wakati uko kwenye kujishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Huwezi kunyanyuka tusema leo ninakwenda kuvuna nafsi, Jumapili lazima nilete watu 10, na Mungu asihangaikie mambo yako, mtu wa Mungu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hapo ulipo, hapo kazini kwako, umewahi kumtaja Mungu? Umewahi kutaja kanisa lako? Umewahi kumkaribisha mtu kanisani kwako?
Kila mahali ambapo Mungu amekuweka wewe ni balozi. Kama uko Kariakoo unafanya kazi, wewe ni balozi wa Mungu. Haleluya. Huko Kariakoo wewe unawakilisha ufalme wa Mungu katika hilo eneo, katika hiyo ofisi. So ifanye hiyo ofisi kwa ubalozi wako. Kila anayekutana na wewe, hakikisha kwamba umeshare naye habari za Mungu. Haleluya. Baba yetu anatuambia kwamba you are a full-time Christian and a part-time worker. So hata katika hiyo kazi ambayo umeajiriwa, wewe ni Mkristo full time. Haleluya. Kabla hujafanya kazi zako, mtangulize Yesu. Kabla hujamhudumia huyo mtu, mtangulize Mungu. Haleluya. Mwambie habari za Yesu. Mwambie habari ya kanisa lako. Wewe ni balozi, unamwakilisha Mungu kwa kila alikokuweka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuwa mtumishi kila unapokuwa, sio mpaka tuje kanisani ndio utumike. Hata huko uliko mtumikie Mungu. Vuna nafsi. Mwambie mtu habari za Yesu. Haleluya. Kuwa mtumishi, wewe ni mtumishi full time. Acha watu wakujue, acha watu wakuite mtumishi. Kwani kuna shida gani? Acha watu wakuite mama mchungaji, kwa sababu tu unaeneza habari za Yesu. Haleluya. Haleluya. Acha watu wakujue wewe ni mtumishi. Unajua watu wakikujua wewe ni mtumishi itakulinda. Hata ukijaribu kutenda dhambi sema mtumishi, mtumishi unataka kufanya hivi. Haleluya. Hilo jina litakulinda. Amen. Nashangaa mtu akamwambia, mtumishi, unataka kudanganya? Wewe si ni mtumishi. Umenikaribisha kanisani kwako. Kwa hata hilo jina linakulinda. Acha watu wakujue wewe ni mtumishi kila unakokwenda. Sio watu washangae siku moja tu unakutana na mama mchungaji, oh Bwana Yesu asifiwe mtumishi, alafu anakushangaa, hivi wewe ndio mtumishi? Sio fungu lako kwa jina la Yesu. Watu wanashangaa, hata wewe ni mtumishi? Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. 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 Thawabu yako itakuja wakati utakubali kushuka na kuyazika maisha yako katika kumtumikia Mungu. Jitoe, toa muda wako, toa mali zako, toa nguvu zako. Anasema katika Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Haleluya. Takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. So unapokuja hapa kufanya kazi kwa nguvu zako, umetoa mwili wako kumtumikia Mungu, Mungu anakusafisha. Haleluya. Na Mungu anakuweka mahali pa heshima. Anasema anitumikiaye Baba yangu atamheshimu. Mwaka huu hautabaki chini katika jina la Yesu. Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Unapofanya leo maamuzi ya kubaki kuwa mtumishi, kuwa mtumishi aliyejitoa, sio mtumishi mguu moja ndani mguu moja nje, mtumishi mkamilifu. Nataka ujue kwamba hakika maisha yako hayatashuka chini. Haleluya. Maisha yako yatazidi kupanda na kupanda katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu atasema huyu ndiye anayeupendeza moyo wangu. Tamani kuupendeza moyo wa Mungu kwa utumishi wako. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Piga makofi. Tusimame kwa miguu yetu tunapomkaribisha baba yetu aje kumalizia ujumbe wetu asubuhi ya leo. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Piga makofi kama umefurahi. Haleluya.
Kanisa, haleluya. Haleluya. Amekimbia madhabahu. Lakini tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Na mimi nimebarikiwa. Pokea neema ya kutembea katika utakatifu.
Nasema pokea neema ya kutembea katika utakatifu. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Kila nguvu ya dhambi iliyokuwa ikishindana na wewe na iharibiwe leo katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kinakuzuia wewe kumpendeza Bwana na kife leo katika jina la Yesu Kristo. Tumeambiwa utakatifu na inua, utakatifu na heshimisha. Ninakuombea katika jina la Yesu. Chochote kinachotaka uaibike na kiaibishwe leo katika jina la Yesu. Tumeambiwa utumishi unaheshimisha. Oh, nataka nikuambie utumishi unaheshimisha. Unataka kung'aa kama nyota. Tumeambiwa hivi. Tukae dakika chache na kisha tunasimama. Katika Yohana 12:23. Yohana 12:23. Maandiko anasema hivi. Naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Kutukuzwa ni kuheshimishwa. Saa imefika aheshimishwe mwana wa Adamu. Wakati wa Yesu wa kuheshimishwa umefika. Na hii ndiyo pattern ambayo Yesu alituonyesha. Kama tunataka Baba atukuzwe maisha yetu, ayainue maisha yetu, hii njia aliyotumia Yesu ndiyo tulioitwa kuitumia. Anasema saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Naye anaendelea kusema, anasema mimi nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali kifa, bali ukijitoa huzaa mazao mengi. Mstari unaofuata anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Hawezi kujipenda na ukamtumikia Bwana, haiwezekani. Kwa nini wengi wamepata shida ya kumtumikia Bwana na wamechelewa kuingia mahali pa heshima yao? Ni kwa sababu ya ubinafsi. Hawezi kujipenda wewe na ukasema nitaamka asubuhi niende kanisani, nitaenda mara mbili mara tatu kanisani, nitaamka alfajiri. Haiwezekani kujipenda ukamtumikia Bwana, haiwezekani. Wakati mwingine unajua umejipenda namna gani? Wakati unaona kumtumikia Bwana kuna kuwa mzigo, ujue ya kwamba kuna kitu kinaendelea katika maisha yako kinachochelewesha heshima yako, unajipenda. Anasema naye ajichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu hataisalimisha hata uzima wa milele. Inakuwa katika kumtumikia Mungu lazima ufike mahali kujichukia. Lazima ufike mahali ujichukie. Kuna vitu unavipenda leo vinakuzuia kumpendeza Bwana au kumtumikia Bwana. Wale wanaomtumikia Bwana, historia inatuambia katika Biblia na katika maisha wengi tunaosoma waliotangulia ni watu waliojichukia na wala hawakujipenda. Nataka nikuhakikishie leo ya kwamba kuna heshima katika maisha yako ambayo hautaionja mpaka umefika mahali pa kuichukia nafsi yako na kusema nitampenda Bwana kuliko ninavyojipenda mimi. Hauwezi kupiga hela yako kuja kanisani, hauwezi kuchukua muda wako kufanya mambo ya Mungu, hauwezi kulipa zaka. Unalipa kwa nini? Utapata faida gani? Ukiwa na moyo huo utachelewa kuingia katika heshima yako. Lakini wakati unasema ninajichukia, hapo ndipo mahali moyo wako unainuka kumtumikia Bwana. Mstari unaofuata anasema hivi, mtu akinitumikia, anasema nifuate, aniige, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Yuko mahali pa heshima juu sana, mahali ambapo adui hawezi kumwonea, mahali ambapo shetani hawezi kumfikia. Na wanatuahidi ya kwamba moja ya njia ya kufika mahali pa heshima aliko Yesu leo ni njia hii ya kumtumikia Bwana. Watu wengi, nataka nikuambie, kuna watu hapa wamechelewa kuinuka, wamechelewa kuangaza. Wao ni nyota, lakini kuna kitu kinawazuia, kuna kitu kimewachelewesha. Ubinafsi haukuruhusu kumtumikia Bwana. Nisikilize, hakuna nyota dunia hii aliyeng'aa na kudumu pasipo kumtumikia Bwana.
Unataka nyota yako ing'ae, nisikilize, kubali kumtumikia Bwana. Tena akasema, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mungu hawezi kukuheshimu maisha yakakufanyia madharau, watu wakakudharau. Heshima iko kwa Bwana. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Ndio sababu anasema moja ya katika utumishi unaoheshimika katika utumishi wote ni hatua ya kuwaleta watu kwa Yesu. Wakati ambapo wewe umekubali kuwa nyenzo ya kuwaleta watu kwa Yesu, kung'aa kwako hakuna mjadala. Akasema katika Danieli 12 mstari wa 3, Danieli 12 mstari wa 3 anasema, nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Hekima ndiyo hii inayong'arisha watu. Hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Waongozao wengi kutenda haki. Kanisani umeokoka, umekaa kanisani, unashangaa kwa nini maisha yako hayabadiliki. Nataka nikuambie sababu kwa nini maisha yako hayabadiliki na nyota yako haiangazi. Haujakubali kutumika kuwaongoza wengi kutenda haki. Maisha yako haijawa mvuto wa watu kumjua Yesu na kumgeukia Yesu. Wakati utakubali kuwa mlango wa kuwaleta watu kwa Yesu, ndipo nyota yako itang'aa, sio kwa mwezi mmoja, sio kwa wiki moja, itang'aa milele na milele. Nataka nikuambie, watu waliofanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu, hakuna aliyekufa mdogo. Waleta watu kwa Yesu. Pokea neema ya kuwaleta watu kwa Yesu. Pokea neema ya kuwaleta watu kwa Yesu. Wengi tumeokoka miaka mingi, umekaa kanisani, haujawahi kumleta mtu kwa Yesu, haujawahi hata kuomba. Kama huwezi kuwa na nyumba nje, hauwezi hata kuombea watu waokoke kanisani. Utachelewa kanisa, tutachelewa kanisa, huduma tutachelewa. Lazima tupokee moyo mpya wa kuwaleta watu kwa Yesu, watang'aa kama nyota ya milele. Leo ndio hii, namna gani unasafisha nyota yako? Anza kuwaleta watu kwa Yesu, anza kuongoza watu kwa Yesu. Huo ndio njia. Anasema nilipo mimi. Yesu alikuja kama Mwokozi, akakubali kufa kama Mwokozi, akakubali kuteseka kama Mwokozi. Leo amekaa mahali pa heshima. Tunasifu watu na kusherehekea watu kama Bill Graham, kama T.L. Osborn. Wale watu waling'aa kwenye kizazi chao, sio kwa sababu ya masomo yao, sio kwa sababu ya maeneo yao. Waling'aa kwa sababu ya maelfu ya watu waliowaleta kwa Yesu. Usikae tu kanisani bila kuhusika katika kuwaleta watu kanisani. Jana nilifurahi wakati niliona wanangu wakawapigia watu simu, nikasema hata kama waliowapigia hawakuja kanisani, hawa wamepokea thawabu yao. Wale wamekuja hawajaja, hawa waliotumika wamepata thawabu yao. Nataka nikuambie, umechelewesha kung'aa kwa nyota yako. Kama utainuka leo na kumwambia Bwana, nisaidie hata Jumapili na mimi ishukulikane, nimewahi kumleta mtu kanisani. Kwa nini mimi niwe kanisani na mimi tasa? Mimi hata ni sababu ya kufukuza watu kanisani. Utosheke leo na umwambie Baba, na mimi nizae matunda. Taji zetu mbinguni zitang'aa kwa sababu moja tu: kila mtu unayemleta kwa Yesu na ukaomba adumu kwa Yesu. Nisikilize, kuwaleta watu kwa Yesu sio shida, lakini shida ni maisha yetu sisi tuliowaleta kwa Yesu yawe kielelezo mpaka yamfanye yule mtu ajue ya kwamba kumbe inapendeza kukaa kwa Yesu. Wakati mwingine maisha yetu yamewafukuza watu kanisani, mienendo yetu imewatoa watu kwa Yesu. Tunaomba watu waje kanisani, lakini kituko unachokifanya kinamtoa mtu nje. Nataka nikuambie, kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ni cha ajabu kuhusiana na maisha yako. Usiwe sababu ya watu kutoka kanisani. Hebu kaa chini. Tumeambiwa kaa chini, kaa.
Na moyo wako jiambie kuanzia leo, katika huu mwezi wa kuinuka kwa nyota, sitakubali maisha yangu yabaki yalivyo. Point ya mwisho, moja ya njia kabla sijaachilia baraka juu ya watu hapa ni shukrani. Shukrani inasababisha nyota yako kung'aa. Wengi tumechelewa katika maisha ya shida, katika maisha ya taabu, kwa sababu tumejaa manunguniko. Nisikilize watu wa Mungu, katika ibada hii ya shukrani, moja ya zana ya kung'arisha nyota yako katika maisha haya ni kuwa mtu wa shukrani. Hebu kubali kushukuru Bwana. Nataka nikuambie hautabaki mdogo. Tulisema nyota yako inang'aa. Nyota yako iking'aa, ukuu wako hauna ubishi. Lazima uwe mkuu. Yeremia 30:19, tusimamie hapo. Yeremia 30:19, nitasoma tu kwa sababu wiki hii kwenye Morning Glory zote nitakuwa nikifundisha kuhusiana na shukrani kama inavyoweza kung'arisha nyota yako. Lakini nikupe mstari mmoja ukusaidia kutafakari. Anasema tena kwao itasikiwa shukrani. Wewe kwako Mungu anasikia nini? Kila kitu nalalamika, kila kitu nananganika. Nisikilize, Biblia inasema toka kwao itasikiwa shukrani. Haijalishi anachopitia, Mungu ataisikia shukrani. Na sauti yao wachangamkao, anasema nami nitawazidisha. Hakuna mtu wa shukrani anayebaki mdogo. Hakuna mikono ya shukrani inayobaki mitupu. Hakuna mawazo ya shukrani yanayobaki yasiyo na ubunifu. Hakuna maisha ya shukrani yasiyobarikiwa. Anasema nami nitawazidisha, nami nitawazidisha. Maana yake anasema nini? Wala hawatakuwa wachache, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Shukrani natukuza, shukrani nang'arisha maisha. Manunguniko yamekuchelewesha, acha kunungunika, anza kumtukuza Bwana, anza kumuinua Bwana. Anasema kwa kila jambo umshukuru Bwana. Mungu hakukosa. Haijalishi ni jambo gani, kwa kila jambo, kwa kila jambo. Kwa sababu kama unataka kutoka kwenye hilo jambo, kama unataka kutoka kwenye hilo jambo, haijalishi jambo unalopitia, kwa kila jambo umshukuru Bwana. Rababosia, hayo ndiyo mapenzi ya Bwana ya kukutoa kwenye hilo jambo na kukupeleka mahali unakotamani. Anasema msinungunike kama wengine wanavyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Unaponungunika unajishusha, unajiaibisha. Mungu anataka kusikia sauti ya shukrani ili ashuke ainue maisha yako, ili ashuke akuletee mazidisho. Yesu akashika mikate mitano na samaki wawili, na Mungu akasikiliza. Mungu anasikiliza, Mungu anasikiliza. Badala ya kusema hii nini, akasema Baba asante. Akasema unasema nini? Baba asante. Akasema unasema nini? Baba asante. Akaambia malaika, shusheni mikate, shusheni samaki, shusheni samaki, waongezeke, mikate iongezeke. Mungu ana shida ya kutenda miujiza mahali anashukuriwa. Shukrani ni kumheshimisha Bwana mbele ya changamoto zako. Mwambie Baba asante. Katika mwezi uliopita Mungu ametufanyia mengi, lakini utaona mtu amekuja tu hapa hana moyo wa shukrani, hana sadaka ya shukrani. Mungu anakuangalia hivi. Ndio sababu mwezi huu ni mwezi wa tatu. Kwa nini maisha yako yabaki mwezi wa pili? Maana mbili haifanani na tatu. Kwa nini maisha yako yabaki moja wakati umeletwa kwenye majira ya tatu? Anasema njia mwenye haki. Mwenye haki ni kama tulivyoambiwa kwenye ibada, anayefanya kila ambacho Mungu amesema Mwenye haki anayekubaliana na Mungu. Anasema njia mwenye haki ni kama jua ling'aalo. Huu mwezi ni wa tatu. Kama utamshukuru Mungu kweli kweli kwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu hautakuwa mdogo. Mimi nimeshuhudia, ninawaambia ukweli mbele za Bwana. Kila mwezi tarehe 1 hakuna mtu anatoa sadaka kama yangu, maana ninaona sadaka zenu wanapokusanya. Ni kila mwezi, kila mwezi njoo uone vile Mungu ananibariki. Na hakuna mtu anatoa sadaka kama yangu tarehe 1 mwezi wa tunapokuja asubuhi. Maana nimejiwekea utaratibu. Tumeanza miaka kadhaa ya nyuma, nimeona kwenye juzi kwenye mtandao miaka 6 iliyopita. Nao nilipoanza kutoa kila mwezi tarehe 1 ninapandisha ibada yangu ya shukrani, sifanyi mchezo nayo. Mungu sio tapeli. Mungu sio mnyang'anyi. Mungu ni Baba wa mbinguni. Ujue namna ya kufanya biashara na Mungu. Usimtapeli Mungu. Unamfinyaka 1000, unasema shukrani Baba. Mungu anakuangalia. Unatoka hapo unakula mnofu, unatoka hapo unakula mishikaki, then umekuja hapo unasema mshukuruni Bwana, na unafinya kama 500. Leo ibada ya shukrani sitaki bahasha. Hamjanisikia? Mshukuruni Bwana. Umefinya 200 kwa kuwa ni ndani ya bahasha. Bahasha uliopewa bure. Mshukuruni Bwana. Ulioazima umepewa na kanisa, ambayo ni shilingi 200. Mungu anakurudishia 200 yako ya sadaka ya bahasha. Mama, ndio kwa nini Mungu anibariki? Wewe unanungunika na unaonyesha unanungunika kwa namna unavyotoa. Ha? Mama kumbe angekuweko tu akamaliza ibada. Mama alikuwa anapeleka taratibu. Mama angekuwepo, hey, ndio hiyo nimekuja kwambia hiyo sikia. Raba shatabaha. Sema nasikia. Nisikilize. Dhahabu haiwezi kuwa ya thamani zaidi kama imekuwa subjected kwa moto mdogo. Simama kwa miguu yako. Huu mwezi tunapita motoni. Sema amina iliyo hai. Maneno utakayosikia yatakuchoma moto. Sema haleluya. Sasa leo nataka tuombe kitu kimoja katika ibada hii. Kwanza, Mungu nipe moyo wa shukrani, niondolee moyo wa manunguniko. Namba 2, tumeambiwa hapa kwenye ibada ya kwamba utakatifu ni kitu gani? Ni kufanya sawasawa na neno la Bwana. Sasa nataka baada ya ibada hii, nimewasomea hapa, wanaowaleta watu kwa Yesu ndio watakaong'aa kama nyota. Nataka tutoke hapa. Nimejifunza kitu wiki hii. Koda Bayanda. Nimemwambia Shikunzi sasa hivi. Nikamwambia Shikunzi, nisikilize. Wewe umekaa na mimi muda mrefu, lakini nataka nikwambie kitu. Nasema hivi, sio kwamba namtukuza mtu, na pia sitaki kufanya huyo mtu ajione sio aharibu. Na usikiliza. Nikamwambia Shikunzi, nisikilize. Huyu Sami kwanza ni mdogo kwa umri na kila kitu. Amekuja juzi tu kwenye huduma hii. Hajajifunza mambo mengi kwangu. Nyinyi hata mnanijua kumliko yeye. Lakini nataka unyenyekee, ujifunze kwa Sami kitu. Nikampa ushuhuda. Nikamwambia hapa tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu. Juzi Sami aliniona nikiomba hapa kanisani kwa masaa mengi. Kesho yake Sami akasema na mimi naenda kuiga. Sami ameanza kuiga. Ameomba kutoka saa 6 mpaka saa 11 asubuhi, tukaingia saa 12 maombi asubuhi. Akamaliza, akafanya kitu ambacho kilini challenge hata mimi mchungaji wake. Nikasema kama watu ninaokaa nao wangeona kama kijana huyu anavyoona, then tungeinua very big giants hapa. Sikiliza, alipomaliza hayo maombi, kumbuka ameomba kutokea saa 6.
Na anasema, baba, nataka tufanye kitu kinaitwa morning raid. Akalichukua lile speaker liko nyuma. Akamchukua kijana wangu mmoja hapa, ni mgeni tu amekuja, ameunda hiyo speaker, akaweka mabegani mwake. Saa 6 usiku akiomba amemaliza. Hajatulia, hajaenda kunywa chai. Ameweka speaker mgongoni, anaenda kuhubiri. Anaenda kuhubiri. Anahubiri mpaka masaa kadhaa, ndiye anarudisha speaker. Sijui alipumzika saa ngapi, sijui alitulia saa ngapi. Ibada imefika jioni, ndio huyo. Baada ya miaka miwili akiwa mahali pa juu, kila mtu atamuonea wivu, aseme huyo mbona anapata kibali, lakini hamjui gharama anayolipa katika kumtafuta Bwana. Mtu wa Mungu nisikilize, wengi wana ukuu ndani yao, lakini wanaogopa discipline ya kutengeneza ukuu. Wanaogopa kulipa gharama. Hakuna ukuu na ukuja rahisi. Wana wa Mungu nisikilize, tusipo employ moyo wa kuleta watu kanisani, passion kwa ajili ya waliopotea, hamna kanisa, ni mzaa tunafanya. Lazima kila mtu ndani ya hili kanisa ajue ya kwamba mandate yetu ndani ya kanisa hili ni kuwainua watu, kuwafanya nyota, vielelezo na masuluhisho. Lakini haya yanakujaje? Utaona agizo tulilonalo, agizo la kufanya nyota ni kuwataka watu wote waokolewe. Ukielewa maono yetu na agizo letu, hautakufa maskini, hautakufa wa kawaida. Hebu jifunze. Aya bakatola bragadosha. Kwa nini wokovu wako umekauka? Kwa nini hauna nguvu za Mungu? Umejaa manunguniko, maana uwepo wa Mungu ulikuacha. Kila mara unapoacha kufanya ulichoitwa kufanya, yani kuwaleta watu kwa Yesu, hauna mzigo wa kuona kanisa. Haturuhusiwi kuwa na kanisa ambalo lina vitu vyeupe. Tumevuka pale. Idadi yetu tulionayo, kama kila mtu atakubali na kila mtu ataacha uasi na kila mtu atalipa gharama, hauwezi kutoka kwenye ibada hii na unaamka usiku na unamwambia Bwana, nipe tu mmoja, hata kama hutanipa pesa, nipe mmoja nimpeleke leo, nipe mmoja wiki hii Baba, nipe mmoja. Sikilize, Mungu atakutendea. Njoo hapa Isikonzi, njoo. Huyu alipata kitu kilimpata. Simama, panda madhabahuni. Na usikiliza, ushuhuda wake utakunyenyekesha. Ushuhuda wake utakunyenyekesha. Utajua tunafanya mzaha. Utajua tunafanya mzaha. Utajua tunafanya mzaha. Ushuhuda wake utakunyenyekesha. Alipata kitu kikamuathiri mwili wake, miguu ikapooza. Akaamka usiku hawezi kutembea, anatambaa kwa miguu. Akaogopa kumwambia mke wake, nimeshindwa kutembea. Akajikongoja kwa miguu, akaenda sebuleni. Ilikuwa saa ngapi?
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Akasema, sasa mke wangu akijua nimeshindwa kutembea itakuwaje? Kote kumekufa. Akasema, kumbe hivi ndivyo watu wakiparalyze. Akakaa kitako pale sebuleni, akaanza kuomba, na sauti ikamwambia hivi, usiombee hili tatizo, liombee kanisa. Kanisa watu waje. Ombea mtumishi wa Bwana, ombea Mungu akutane na watu wake. Akaamka usiku wa manane, siku ya Jumamosi, Jumapili hakuwa kanisani. Akaanza kuomba, Bwana walete watu kanisani, Baba walete watu kanisani, Baba okoa leo, Baba okoa leo, tumia mtumishi wako. Usiku akiomba saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 usiku, saa 12 ilipofika akashangaa miguu yote imerudi. Akainuka akaanza kutembea, wala hakujiombea. Nataka nikuambie, umejichelewesha kwa sababu hadi umechukia nafsi yako, umejikataa wewe na umemwona Bwana. Tutachelewa kanisa kuingia katika urithi wetu. Nataka nitoe agizo wiki hii, Nenda kama unamtumikia Mungu, labda wewe haujaokoka. Wiki hii nenda umlilie Bwana. Jumapili ijayo, Baba, sitaki unipe gari, sitaki unipe hela, nipe mtu wa kupeleka kanisani, nipe mtu wa kupeleka kanisani. Fanya hilo jambo kwa miezi mitatu, ninakuhakikishia uchumi wako Bwana atauseto. Ombea kanisa letu, ombea huduma hii, lia kwa ajili ya wenye mahitaji wanaokuja kanisani. Nataka nikuambie, hautakuwa na sababu ya kuhitaji msaada wakati unawasaidia wengine. Wengi hawajajua tunapoliombea kanisa tunawasaidia watu, na tukiwasaidia Mungu atahakikisha hatutafuti msaada, maana imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote yatakuwa mazidisho. Nataka nikuambie, tumechoka na kuomba mazidisho, tumechoka na kutafuta mazidisho. Anza leo kuombea ufalme, anza leo. Baradabosi alamaya kadadadabosa. Nimeenda juzi Nairobi, moto umewaka ndani yangu, lakini watu hawajajua. Moto umewaka ndani yangu juzi nimekuwa Nairobi, na wiki hii naenda. Nataka niwaambie kuna moto umewaka ndani yangu. Watu watakaodaka huo moto, ili kanisa hawatakuwa kawaida. Ninaomba Mungu akusaidie akufungue macho. Rakatala bayagada. Ukienda kwenye maktaba yetu ukaangalia ibada ambazo nimekuwa nazo tokea nimetoka juzi Kenya, utajua kuna kitu kimefanyika, shifting imefanyika kwenye realm ya spirit. Lakini usizubae. Mali, inua mikono yako mbele za Bwana.